Na wakazi wa eneo la Magumu Kinangop wamebaki mdomo wazi baada ya kijana waliyedhani amefariki na kuzikwa kurejea nyumbani. Paul Gicheche alitoweka Septemba na kurejea nyumbani jana jioni.
Ilikuwa hali tatanishi na ya furaha kwa wanakijiji wa Magumu Kinangop, kaunti ya Nyandarua, baada ya kijana wa miaka 21 aliyedhaniwa kufariki kurejea nyumbani. Paul Gicheche alitoweka Septemba, ambapo jamaa na marafiki walipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Magumu, huku wakikielekeza kidole cha lawama kwa mwajiri wake kwa kutoweka kwake. Mwisho wa mwezi Oktoba, miili miwili isiyotambulikana ilipatikana katika barabara kuu ya Naivasha Mai Mahiu, ambapo mamake Gicheche aliutambua mwili mmojawapo kama wa mwanawe na mazishi kutendeka Jumanne wiki hii.
Mwezi huu alipatikana sehemu ya Longonot na akaletwa mpaka hapa na huyu Paulo Mwihaki, hebu kuja hapa wewe. Sasa huyu Paulo Gicheche Mwihaki ndio huyu ambaye alisikwa tarehe 6 mwezi huu, ndio ameonekana leo hapa na ameletwa na askari ya CID, ako hapa mbele zetu. Kwa hivyo ile mwili ambayo ilisikwa na ile ripoti ilifanywa na family ya kusema mtu amefariki, amepatikana, amekufa, haikuwa ya ukweli. Sasa mambo yote tumeyarudisha kwa afisa wa upelelezi.
Hata hivyo, Gicheche alirejea jana jioni kutoka eneo la Longonot alipokuwa akifanya kazi na kupata habari ya kifo chake baada ya wanakijiji kuanza kumtoroka huku akimwangalia kwa umbali. Gicheche alijisalimisha kwa polisi ambapo alisema kuwa hakujua kuhusu kifo chake kwani alipokuwa anafanya kazi hakukuwa na rununu, televisheni wala mfumo wote wa habari.
Nilitoka hapa nikaenda Longonot, pahali hata hakukuwa na pahali unaweza ona, unaweza sikiza ama kwa ma TV ama kwa maredio. Saa ndio nilikuwa nimeamua leo nirudi nyumbani. Nikirudi nikapatikana hapa nini Kinongi, nikipanda hivi ule tulipatana na yeye kwanza akasimama mbali na mimi, sikuwa najua lolote, nilikuwa nakuja tu nifike nyumbani.
Naibu kamishna wa kaunti Peter Nyameti amesema kuwa kesi hiyo itachunguzwa upya. Tayari mikakati ya kupata amri ya mahakama ya kuzikua mwili uliozikwa imeanza. Rosemary Mwiti, KUTV, Nairobi.